Sitôt fait, il a promis l'électricité ici au stade de l'Unité. Nous voyons la lumière. On voit de l'eau, mesdames, messieurs, on applaudit très très fort pour le patron de ce championnat, de ce tournoi de la paix, Son Excellence, Monsieur le Gouverneur Bahati Musanga Erasto, qui signe son entrée dans ce stade de l'Unité. Il vient, n'est-ce pas, clôturer ce qu'il avait.
Umusukumie hii namba, umwambie tuna njoo Airtel Money, nikugusagusa nikitunga ya sadaka ndio nukuri kw'Imana. Mais ile kesho ingine unasema ah, kweli mpaka Butembo, ndio unaona unarudilia tena ke partout c'est au Congo. Akisante sana fan. Merci de beaucoup. Akisante fan. Bana surona ka discussion naisha. Désormais AFC M23 haitatoka Goma tena. Nilisumulia tena madame wa finance akasema niliita madame wa finance nikamuuliza eske Kinshasa iko inaona hata 1 dollar américain? Aliniambia sema Kinshasa hakuna tena hata 20 francs congolais yenye itatoka mu territoire libéré inaenda mu capitale. Njo vile mimi alinijibia na akasema nibaelezee. Niliita tena coordonnateur ye peke Gafish mwenye iko chargé na recrutement. Juru Kongo itatengenezewa na sisi wenyewe, na njo slogan ya AFC M23. Kordo akasema vijana muingie mjeshi, ni jeshi yenye iko professionnel, ni jeshi yenye ebani kama mtasi yetu. Nilimwambia Kordo Gafish ndagufasha nukuri kw'Imana mpaka vijana wote wayabe babaingie. Juru kwetu ni kwetu. Hata watu wenye wanasikia oh, AFC M23 iko nalomba taxe hapa na hapa, ni arme yenye hawezi kamata franga, ni leta inaweza kamata franga itie mposhi, ni juru tu ya développement ya kwetu. Kama ni barabara tutaijijengea. Wasi wewe peke jiulize, stade jifanane hivi ililomba tu M23 njo itie mwamba mchanga na état de siège ilikuwa wapi? Juu ya mchanga. Nilisikia walimuuliza sasa tunamwaga mchanga mstari. Monsieur le gouverneur de la province, merci de beaucoup. Mimi nawaza population naye niko na nyamanza, naye niko nasema iki naona acte zote pas à pas zenye mko nafanya. Hivi utaniambia basi état de siège ilishinda kutia tu mwangaza ya hivi kustade.
Sina mambo mingi ya kuzungumza. Ya kwanza ni kushukuru Mungu. Hii tournoi tulianza inamaliza 8 jours, kuona Mungu alitusaidia leo tunafika kumwisho wa hii tournoi. Haiko nguvu zetu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni kushukuru Mungu na tushukuru uongozi wa ARC yenye tulisaidiana, kwani tufike ku sécurité ya leo. Leo mie sina mambo mingi za kuzungumuza, tutafanya sawa ginsi hii équipe tulifanya, tutaita materritoires zetu Rutshuru, Masisi, Lubero, Nyiragongo, nabo bataongeza maéquipes zengine, tutaorganiser tournoi ingine ya 16 équipes. Tukisha organiser tournoi ingine ya 16 équipes, ikishaisha tutaita na watu ya Bukavu, na watu ya Bukavu baorganiser wote, tufanye pamoja, kisha njo tuanze inviter mapays voisins. Faut tuanze cheza na mapays voisins, watu watoke Uganda, bajoueurs ba Uganda bakuye tucheze, bajoueurs ba Rwanda bakuye tucheze, kwani sport ni mapenzi, sport ni upendo, na sport inaonesha kama watu, tufundishe watu culture ya amani, tutoshe ndani watu vitu ya ubaguzi wa ukabila. Kama watu wako nacheza sawa ginsi nilisemaka la fois passée, équipe ya Kabasha haitaenda cheza joueur juu ni kabila fulani aoneshe mwingine. Nguvu za kila équipe zitasaidiana. Kama ni Kabasha, wote watatia nguvu pamoja, lakini hawatatia nguvu pamoja kama ni kabila fulani. Watatia nguvu pamoja juu ni équipe. Ni sawa ginsi armée yetu ARC chenye kinaacha kinaweza vita inatiaka nguvu pamoja juu bafike mbali, lakini habapiganake juu muko kabila fulani, wanapiganaka juu wanatia nguvu pamoja. L'union fait la force. Sasa tunaomba leo tunafika mwisho ya tournoi yetu, watu wayue kama kuanzia leo match zitaendelea mwa hii stade, kila siku match zitaendelea. Kenye bajoueurs wanahitaji tuwafanyizie, tutakifanya sawa ginsi walitulombaka mwa hii stade tutie courant, tutie toilette, tutie maji, tulishavifanya. Hii stade ilikuwa inamaliza miaka za mingi na wanaitengeneza, lakini hii stade sasa waliitengenezaka hawakukumbukaka kama kunapashwa kuwa maji. Hawezi ona stade sawa hii yenye iko na watu wapata hivi na hamuna maji. Lakini dimanche walibisema, na sie tukaomba uongozi, tukaambia uongozi wa AFC, tukaambia leadership yetu, tukawaambia stade iko na lazima ya maji, mturuhusu tutie maji, wakaturuhusu. Mturuhusu tutie courant, wakaturuhusu. Sasa leo courant iko, maji iko, na wenye walikuwa wanamaliza hii miaka yote na wako na ongoza sauf kuzungumuza ubaguzi wa ukabila, lakini kutenda hawatendi. Sasa tunaomba bandugu yetu, batoto ya ville ya Goma, batoto yetu bote tuungane sawa ginsi sport ni mapenzi, na population yote en général ya Nord Kivu ikuwe na mapenzi sawa ya wajoueurs, tubannir ubaguzi wa ukabila juu nchi yetu tuijenge mzuri. Kwa saa hii tunaenda anzisha match, tunasema kwa watu yote wenye walikuja hapa asante, lakini tunawaomba tuungane. Mtu mmoja hawezi jiwezea kitu, tutie nguvu pamoja, kwani tufike mbali zaidi. Asante sana.